He bwana, mambo vipi? It's your boy Director Dallas 254 ndani ya nyumba, ndani ya mjengo. He bwana, leo tuko na bonga la interview, bonga la exclusive bwana, tukiwa na director mkubwa, producer mkubwa, manager mkubwa wa Big 3 Entertainment. So usikae mbali, zidi kunifuatilia, ndio tunaenda moja kwa moja paka kwenye kikao chetu maalum, mahali ambapo pametulia, mahali wagwan, mahali fresh kabisa, nikuletea mahojiano na mazuri kabisa. So cameraman nifuate.
Damu kazi, niepushe Maulana, amani lana ya vizazi, kushika mapanga na kuwa.
Kazi nzuri sana cameraman wangu. He bwana, ndo sehemu husika ndio hii imefika, ndo tumekaa sasa. So he bwana, mambo vipi?
Fresh.
Mambo shwari?
Full kabisa.
Mambo shega bwana. Pia mimi nashukuru kama kwa umefika. Najua kwa mtazamaji bwana ambaye anatuangalia kwa sasa, najiuliza huyu manager ni nani? Huyu director ni nani? Huyu producer ni nani? So usikae mbali mtu wangu, tuko hapa tunapiga mahojiano live kabisa na mambo yatakuwa fresh. Utajua huyu ni nani, anatokea wapi, anafanya kazi gani, na so far yeye ni manager kweli au ni story zangu mimi.
Adhabu ulionipa kiukweli sio sawa yangu.
Hamso, I can't explain.
Explain? Hidaya, hivi unataka kuniambia kuwa Chris alikurubuni? Kumbuka Hidaya, mimi nikiwa na marafiki zangu, mimi ni jasiri sana, lakini kwa penzi lako mimi ni dhaifu Hidaya, mimi ni dhaifu Hidaya. Kiukweli nilikupenda sana sana, na leo siamini kama haya ndio malipo ya upendo wangu kwako.
Hamso, nisamehe Hamso.
Msamaha? Msamaha utabadilisha nini kwangu?
Welcome again my people, kama kawa kama dawa, I'm your director, best director, Director Dallas 254. Na bwana, tulikuwa tumetoka break kidogo tu na sasa ndo tumerudi rasmi. Tukuendelea na mahojiano yetu haya, mahojiano mengine amazing sana. So najua utajua vitu vingi sana. Najua hapo sasa unajiuliza huyu bwana ni nani? Na mbona nimempa majina yote hayo? So kwanza kabisa bwana director, bwana manager, bwana producer, ningependa kujua wewe majina yako kamili, wewe unaitwa nani?
Naam. Naam. Mimi majina yangu kamili naitwa Hamisi Mohamed Mruche. Ile jina la kwetu, mimi ni Mduruma.
Nadhani umesikia kila kitu hapo. Anaitwa Hamisi Mohamed Mruche. Huyu bwana ni Mduruma. Na shukran sana hapo, washajua we ni nani. Swali la pili, hayo majina ndio ambao unatumia katika tasnia ya sanaa au kuna jina lingine ambalo unatumia apart from Hamisi Mruche Mohamed?
Mimi kiukweli, kusema kweli, majina ambayo nayatumia katika sanaa, mimi majina ya sanaa mimi ni Hamso.
Hamso.
Hilo jina langu tu la kutoa ile jina Hamisi nikabadilisha nikaitwa Hamso kimtaani sasa, ili watu wasipate shida kuniita. Alafu pia liwe na vibe. Sio mwenyewe unaona nina vibe hapo.
Safari alikubali sana jina lako.
Lakini majina mengine yote siyatumii.
Na kuna mtazamaji ambaye sasa anatuangalia anajaribu kujiuliza huyu bwana anatokea wapi? Huyu bwana hizi kazi anazifanyia wapi? So wewe tegea, utajua kila kitu. Bwana Hamso, so far wewe ni mkazi wa wapi?
Naam.
Wewe ni mzaliwa wa wapi? Na kufikia sasa uko wapi pia?
Mimi kiukweli, mimi ni mkazi wa Bamburi Kiembeni. Naam, huko ndo nafanya kazi zangu na huko natambulika sana kama Director Hamso. Lakini kwa kuzaliwa mimi kiukweli nilizaliwa Likoni, lakini nyumbani kwenyewe ni Shimba Hills Lukore. Shimba Hills Lukore. Na huko ndo kuna wazazi wangu, kuna familia yangu yote ya baba huko. Naam.
Shukran sana, nimefurahi pia mimi mwenyewe kwa vile ambavyo umejitambulisha. So far ni nakukubali sana director. Na tungependa kujua wewe ni manager, wewe ni producer, wewe ni director, na apart from hivyo kuna vitu vingine ambavyo pia unajihusisha navyo?
Mimi ni mfanyabiashara.
Wewe ni mfanyabiashara.
Nikitoka kama hizo kazi zingine siko, basi jua mimi niko kwa biashara yangu nimetulia.
Na pia kama sijakosea, tulipoenda break kidogo nimeona kuwa wewe ni mwigizaji.
Will you marry me?
Unafanya biashara. Na ni biashara gani ambazo unajihusisha nazo?
Kiukweli huwa sipendi kuweka wazi kazi biashara zenye ambazo nazifanya.
Unajua ukiziweka wazi pengine kuna mtu pale kando na anaweza kuwa ni mteja wako na ujui, pengine hiyo biashara yako inaweza ikamsaidia. Kwa nini usiweke wazi kila mtu akajua kweli ni biashara ambayo unaifanya? Na kama ni biashara nzuri, kwa nini usiweke wazi bwana director?
Naam.
Ama unafanya biashara haramu?
Si biashara haramu, lakini kama nilivyokuambia hizo huwa bado ziko kwenye mabano tu.
Bado ziko kwenye mabano.
Sipendi kujionyesha kama nafanya.
Sawa, wewe bwana usikae mbali, zidi kututegea utajua tu bwana, mimi nitachokonoa kabisa mpaka atatuambia ukweli. So usiwe na wasiwasi kwa nini hujajua hiyo biashara ni gani, utaijua. Bwana director, na apart from director, manager, producer, nimeona pia ni mwigizaji.
Naam, yeah. Mimi ni mwigizaji.
Na kufikia sasa pengine kuna production ambayo wewe unaimiliki binafsi.
Yeah. Kama ulivyosema bwana producer, bwana manager. Sasa mimi kikweli mimi ni production yangu ni Big 3 Production.
Nadhani umenisikia hapo mtazamaji wetu, inaitwa Big 3 Production na Big 3 Production ama Big 3 Entertainment. Kama kwa awali niliona kwa ni Big 3 Entertainment, pengine sasa umeongeza production, lakini yote haina shida, yote ipo sawa. Na ni vitu gani ambazo unajihusisha navyo na Big 3 Entertainment? Inafanya mambo, yaani kuna categories gani pale ndani yake?
Big 3 ni kama kikosi, lakini sasa hatujakiweka wazi kwa wale Big 3 ni kina nani. Big 3 ni wengi. So katika Big 3 tunajishughulisha na kushoot movies. So kama kuna mtu yoyote pale anahitaji kushutiwa movie yake tunamshutia, na sisi wenyewe pia tunafanya kama ulivyoona hicho kipande cha nyuma hapo kimetoka. Sisi wenyewe pia tunafanya, hizi ni kazi zetu. Na sisi pia kwenye wedding parties tunaweza tukashughulika. Kuna harusi nadhani nitamtumia hapa director, ataionyesha hapo hiyo harusi tulishoot. Na kitu kingine pia vifaa zetu tuseme tuna haya. So kama wewe ni cameraman na unajua pengine unaona itakuwa bei kubwa sisi kutuita, basi kama una uwezo wa kuhaya una haya, na una uwezo wa kutumia hizo vifaa tuna kwa bei nafuu.
Asante sana bwana director, bwana producer, bwana manager.
Yes.
Nadhani umesikia vitu vingi sana, tena vitu vya muhimu. Kuna bwana alikuwa yuko hapo kando na hajui. Sasa kuna wale ndugu zetu ambao ni machipukizi ambao ndio sasa wanaanza sanaa. Kuna kaka hapo anaweza akawashika mkono kwa njia moja au nyingine kwa kutumia vifaa, kwa rekodi hiyo movie yenu, kushuta harusi. Bwana Bekaruga, vipi harusi yako ushajipanga, ushapata cameraman, ushapata graph ambaye atakurekodia harusi vizuri? Bwana yuko hapa, director Hamso. Mpe kazi ndugu yetu bwana.
Support.
Support, yani kifupi mnasapotiana. Shukran sana. Na wewe ni director na wewe ni producer. Pengine tungeomba kujua huyu producer vipi, kuna kazi za nyimbo ambazo zimetoka kufikia sasa?
Yeah, kuna kazi nimeshatoa, but mimi niko na msanii mmoja ambaye huyo ndio yuko kwenye na manage, kama nilivyosema mimi ni manager, huyo ndio na manage na anazo kazi zake. Kama unataka kumfuatilia, nadhani kwa YouTube anapatikana, unaandika tu Jipa Kenya, then utapata hizo ngoma nilizorekodi na utapata tumerekodi video hapo na tumerekodi audio pia. Kwa hivyo utasikiza hapo na utajua kazi zangu zikoje.
Hivi unamjua Jipa Kenya? Hebu msikize Jipa Kenya. Jipa Kenya mwenyewe ndiye huyo. Hebu msikize Jipa Kenya mwanzo. Sikiza Jipa Kenya wewe.
Big 3 Entertainment.
Hamso on the beat.
Natafuta kiki na mipate mabisho, mana kwenye muziki wanaosikika ni kina Mario, na ukweli siwafichi, huwa mnanibo ama nimtukane Simba, nitajichokesha ko. Oh. Alo Mario, ulifanya nini ukatiki na muziki? Hello we zombi we, mbona meseji zangu kama kwako hazifiki? Hello Mario, ulifanya nini ukatiki na muziki? Hello we zombi we, mbona meseji zangu kama kwako hazifiki? Natafuta kiki kiki na nyinyi wangu marafiki, takwa ni nyinyi. Kama pombe ni muziki, letwe jagini, maana kweli siwafichi mi. Natafuta kiki na nyinyi, natafuta kiki na nyinyi, natafuta kiki na nyinyi, natafuta kiki na nyinyi. Oya, natafuta kiki na nyinyi, natafuta kiki na nyinyi, natafuta kiki na nyinyi, natafuta kiki na nyinyi. Halo. Na kama kwa waganga mnambie mapema ntajichanga, ila kuwa kama wanga ninamini Mungu ndo kusema, kama kiki ni majanga mniambie mapema ntajipanga, kutoka ni majanga, ila nyimbo nyingi shazitema, kama video kujishebedu walishapiga show, mademu nikawanunua kawambia njo, ila kinachowasumbua sikijui oh, maana views hazifiki hata robo la kingo. Kama video kujishebedu walishapiga show, mademu nikawanunua kawambia njo, ila kinachowasumbua sikijui oh, maana views hazifiki hata robo la kingo. Halo Mario, ulifanya nini ukatiki na muziki? Halo we zombi we, mbona meseji zangu kama kwako hazifiki? Halo Mario, ulifanya nini ukatiki na muziki? Halo we zombi we, mbona meseji zangu kama kwako hazifiki? Natafuta kiki kiki na nyinyi wangu marafiki, takwa ni nyinyi. Kama pombe ni muziki, letwe jagini, maana kweli siwafichi mi. Natafuta kiki na nyinyi, natafuta kiki na nyinyi, natafuta kiki na nyinyi, natafuta kiki na nyinyi, natafuta kiki na Mario, kiki paka na Vanny Boy, kiki paka na Diamond, kiki paka na Konde Boy. Natafuta kiki kiki na nyinyi wangu marafiki, takwa ni nyinyi. Kama pombe ni muziki, letwe jagini, maana kweli siwafichi mi. Natafuta kiki na nyinyi, natafuta kiki na nyinyi, natafuta kiki na nyinyi, natafuta kiki na nyinyi.